Our dear teachers who are spread out all over the country, and they've set history in the history of the labor movement globally, that they've commenced a strike. All of them.
Hatimaye chama cha KNUT chatangaza rasmi mgomo, huku COTU ikiwaunga walimu na kutisha kuwaagiza wanachama wao kugoma. Wagonjwa wa saratani wahangaika siku ya tatu sasa baada ya mashine ya pekee ya radiotherapy Kenyatta Hospital kuharibika. Operesheni dhidi ya mihadarati yaendelea Mombasa, huku baadhi ya waraibu Kwale wakijitokeza waziwazi kukiri kuathirika. Karibu kwa taarifa zetu, ikiwa ni siku ya Jumatano ambapo leo tutakuwa tunajadili swala la haki za abiria na pia haki za mwanamuziki katika magari ya umma. Kabla hayo yote, chama cha kitaifa cha walimu humu nchini KNUT kimetangaza kuanza rasmi kwa mgomo wa walimu, huku wakiwataka walimu kususia kazi. Viongozi wa KNUT wamesema wanafanya mgomo huu ili kuishinikiza serikali kuwalipa nyongeza ya mshahara wao kama ilivyoratibiwa na Mahakama Kuu. Wakati huo huo, muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU imesema kuwa itawashinikiza wanachama wake kugoma ili kuwaunga mkono walimu iwapo hawatalipwa nyongeza ya mishahara yao.
Members of the National Executive Council and the teachers of Kenya are not slaves. Members of the National Executive Council have been left alone because the teachers have run away. It is up to the members of the National Executive Council and the entire leadership of Kenya National Union of Teachers to go and join the teachers where they are. This is a unique situation. The previous strikes, the leadership has been calling upon the members to come out on strike. This particular strike action, the teachers are calling upon the leadership to join them where they are on strike.
Our dear teachers who are spread out all over the country, and they've set history in the history of the labor movement globally, that they've commenced a strike. All of them, minus their leadership. It has never happened, but we shall join you today so that we are successful. But while the Supreme Court, the Court of Appeal, the Labor Relations Court has analyzed our matter, and it should go on record, teachers did not move the courts. It is the Teacher Service Commission and the government. And I want to say today, the independence of the Teachers Service Commission is under threat, and outsiders have taken over Teacher Service Commission.
The government of Kenya must be told that there's a lot of money in this country which is being wasted through unfair deals. The government of Kenya must be told that they have to control rampant corruption in this country because a lot of money that Kenyans pay through taxes has been wasted through the corrupt deals, which the government are aware about.
Katika masuala ya afya, maelfu ya wagonjwa wa maradhi ya saratani wameathirika baada ya mashine moja inayotoa huduma ya radiotherapy katika hospitali kuu ya Kenyatta kuwa na hitilafu. Kulingana na wasimamizi wa hospitali ya Kenyatta, uharibifu huo umetokana na matumizi ya kupita kiasi ya huduma hiyo. Haijabainika ni lini mashine hiyo itaanza kufanya kazi upya, huku wagonjwa wengi wanaoitegemea huduma hii wasijue la kufanya. Saida Swaleh alizuru hospitali kuu ya Kenyatta na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara yetu katika hospitali kuu ya Kenyatta Februari mwaka huu ilikuwa na taswira hii. Katika eneo la kupata huduma ya miale ya radiotherapy, wagonjwa walisubiri kwa hamu kupokea huduma hiyo adimu. Hapa tulikutana na mrundiko huu wa faili za wagonjwa kutoka pembe zote za nchi pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Wagonjwa wa saratani waliopewa tarehe kwa zamu ya kupata tiba aina hii kupitia mashine moja tu inayotegemewa na wengi.
Miezi 7 baadaye, katika ukumbi huo huo, hali imesalia hivi, ilani ikichorwa kuweka bayana jinsi hali ilivyo, mashine hiyo moja inayotegemewa na wengi ikiwa imeharibika na kuzidi kuongeza dhiki kwa wagonjwa wengi.
Ilionyesha dalili ya kuonyesha kuna kitu haiendi sawasawa. That shows an error. And hii error tukaangalia tukaona yaweza kuwa haipeani huduma ifaayo ama ipasavyo.
Ikiwa inatoa matibabu kwa zaidi ya wagonjwa 120 kwa siku, kwa mara nyingi wataalamu pamoja na madaktari hulazimika kufanya kazi saa 24 ili kupunguza idadi ya wagonjwa, wengine wakilazimika kusubiri hadi mwaka 2017 kupata matibabu hayo.
Mashini moja kwa kupeana huduma kwa watu wao ni wengi sana, kwa sababu wakati zilikuwa mbili, mashini moja ilikuwa inahudumia watu 70 ama 80, lakini kwa sasa inachukua jukumu ya kuhudumia watu wa mashini zile zilikuwa zinatumika zote mbili, lakini tangu ile ingine iharibike, hii inaonekana hii ni kuchoka.
Mmoja wa wagonjwa hao ni Mariam kutoka kaunti ya Mombasa. Alipatikana na saratani ya tumbo mwezi uliopita na kutumwa rufaa jijini Nairobi katika hospitali kuu ya Kenyatta. Akiwa ni mwenye maumivu ya hali ya juu, hajui atachomwa lini, japo amepata matibabu mengine yanayoambatana na saratani.
Kwa mashini kufika, tukaambiwa mashini inaharibika, tuende zetu nyumbani hiyo juu. Sasa akatuambia tuje leo.
Kisa cha Mariam ni kimoja tu miongoni mwa wengi walioathirika na kuharibika kwa mashine hiyo. Ikiwa watu wazima wana maumivu ya aina hii, sembuse watoto waliolazwa katika hospitali hii kwa tiba ya ugonjwa wa saratani wanaotegemea pengine pia kupata huduma ya mashine hiyo ya radiotherapy.
Na hata mashini zingekuwa zikiwa mbili, still wagonjwa wetu wale tulikuwa nao wengi walikuwa na tunawahudumia ama tunawafanya booking mpaka mwaka wa 2017. Hiyo ni kumaanisha hata tunahitaji more machines in the country ili tuweze kusaidia wagonjwa.
Serikali ikiwa imeahidi kutenga shilingi bilioni 21 kwa mashine za matibabu ya saratani humu nchini na hata kugawa mashine 2 katika hospitali za kaunti pamoja na ujenzi wa vituo vya kutoa nasaha. Je, wagonjwa kama Mariam watafanyaje huku ahadi hizo zikisalia kuwa ahadi tu? Ifikapo Jumapili wiki hii itakuwa ni wiki nzima tangu kuharibika kwa mashine moja ya radiotherapy inayotegemewa na wengi wenye ugonjwa wa saratani humu nchini. Ni watu wanaosafiri kutoka mbali kuja kupata huduma hii ya ugonjwa wa saratani. Hata hivyo, hata mashine hii itakapoanza kufanya kazi, haitakuwa hakikisho kuwa wale wote wanaopiga foleni kwa foleni kusubiri huduma hii watapata huduma hiyo kwa wakati unaofaa, kwa sababu watu hao wanatarajiwa kwenda hadi mwaka 2017 au hata mwaka 2018. Saida Swaleh, KTN Leo, katika hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.
Taarifa hiyo ya Saida Swaleh inavunja moyo. Kwingineko, waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery amefanya mabadiliko katika sekta ya usalama katika kaunti zote hapa nchini. Mabadiliko hayo yamehusisha makamishna wa polisi na makamanda. Joel Mboya Kitili ndiye kaimu naibu inspekta mkuu wa polisi baada ya Grace Kaindi kustaafu. Nicholas Wambua na taarifa kamili.
Akiwa ameandamana na mkuu wa polisi nchini Kenya na mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi, Waziri Joseph Nkaissery alitangaza mabadiliko katika afisi ya makamishna wa kaunti na makamanda katika kaunti kadhaa hapa nchini.
I wish to inform Kenyans that the ministry is on course with these processes and that we shall continue to improve both our structures and modalities of operation in order to improve service delivery to our people across the entire country.
Aidha, vita dhidi ya ugaidi, pombe haramu na madawa ya kulevya ni baadhi ya vichocheo vilivyochangia mabadiliko hayo.
The Ministry of Interior is focusing attention on the following threats. 1, the increased momentum and strengthened effort to combat the threat of terrorism and the creeping threat of violent extremism. 2, bringing an end to the menace of cattle rustling in the North Rift. 3, Enhance the already started campaign against illicit alcohol and drug trade and substance abuse.
Katika mabadiliko hayo, Joel Mboya aliteuliwa kukaimisha wadhifa wa naibu mkuu wa polisi baada ya Grace Kaindi kustaafu katika mwaka wake wa 60. Lakini swala hilo sasa limechukuliwa kwa uzito, ikidaiwa kuwa alifaa kuridhiwa na afisa wa kike kuzingatia usawa wa kijinsia jinsi inavyoelekeza katiba ya Kenya.
As it stands now, obviously, there is no very senior woman police officer, and therefore that position cannot be left vacant.
The Commission, in pursuit of its mandate, sat down and received a proposal from the Inspector General, which proposal was subjected to discussion, and the Commission agreed with the name that was proposed.
Kavuludi anasema kuwa ni baada ya majadiliano katika tume ya huduma kwa polisi ambapo tume hiyo ilipitisha jina la Joel Mboya kisha kuidhinishwa na rais.
The person who is appointed will act until the position is substantively filled. The Commission has embarked on the process of carrying out the substantive filling of that position in accordance with the law.
Upande mwingine, Martin Kimani aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa kitengo cha kupiga vita ugaidi. Maafisa hao wapya watatakiwa kuripoti katika afisi zao mpya kabla ya Jumatatu wiki ijayo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Jamaa mmoja katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, amewashangaza wengi baada ya kupatikana akigaragara sakafuni akilalamikia maumivu makali ya kukosa dawa za kulevya. Jamaa huyo ambaye amekiri kuwa amekuwa akitumia dawa za kulevya kwa zaidi ya miaka 12 anawataka Wakenya kumsaidia kupokea matibabu yatakayomfanya aepukane na matumizi ya mihadarati. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Taratibu anagaragara katika tuktuk hii, povu mdomoni linavyobubujika, utadhani ni akili tahira. Juhudi za jamaa huyu za kumgeuza hazimfai hata kidogo. Silolijua ni kuwa haya ni maumivu makali yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Kilio hiki chake kiliwavutia Wasamaria wema ambao walijisabili kumpeleka katika zahanati moja eneo la Ukunda. Baada ya gangaganga za wauguzi, jamaa alionekana kupata nafuu kidogo na alikuwa na haya ya kusema.
Kwani hapa Kenya kweli kuna panywa mopium, kuna pando mopium kweli? Mnataka kwa uhuru wa leo, hakuna mopium hapa Kenya. Hii ni kitu imeletwa tu kutumaliza sisi, na sisi kwa sababu hatujui, tukitafuta pesa tukimbilia tu kupata tu ile pain iishe, lakini kumbe ndio ugonjwa.
Anadai amemtupa jongoo na mti wake, huku akiwanyoshea kidole cha lawama wale wanaosafirisha shehena za dawa za kulevya.
Naomba serikali ielewe tu, inisaidie kunipa dawa tu. Naomba tu wana Kenya mnisaidie. Hiyo dawa inatumika inaitwa heroini. Naomba wana Kenya waelewe, hakuna heroini unapandwa Kenya, hakuna heroini unapandwa Kenya.
Haya yanajiri siku chache baada ya serikali kuanzisha mikakati kabambe ya kukabiliana na dawa za kulevya katika ukanda wa Pwani.
Yetu hata sio watoto wetu wale ambao wanakunywa hizi madawa, kwa sababu hawa jameni ni watoto wetu ambao wanaomba usaidizi. Mimi nasema wacha hawa watoto tuwachukue, tuone vile watapata matibabu warudi sawa.
Naam, tukiachana na hayo, rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mzee Daniel Arap Moi mapema hii leo amesherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Mzee Moi sasa ana miaka 91. Akizungumza wakati wa sherehe hii iliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak, Mzee Moi ameeleza furaha yake kwa kusema kuwa siku ya leo ni siku maalum katika maisha yake na hivyo basi kukariri kuwa ataitumia siku hii kwa kutoa shukrani kwa Maulana kwa kumjalia umri mkubwa. Mzee Moi pia aliwataka Wakenya Kurubisha kwa Maulana kwa njia ya ibada. Mzee Moi ameiadhimisha siku hii kwa kupanda mti katika chuo cha Kabarak. Wahudumu wa idara mbalimbali za chuo hicho pia walijumuika na Mzee Moi katika kuisherehekea siku hii.
Mzee, congratulations. As we admire that card.
The gifts he has given to me in many ways, I thank him. And I want to wish you present here the same long life and also to be steadfastly have faith in God. Your faith will carry you along a better route if you let Jesus guide you. With those few remarks, I thank God and I say thank you, God, for giving me up to my present age. Thank you.
Naam. Happy birthday Mzee Moi. Tukielekea katika kamusi ya leo, basi hii leo tunakueleza neno ambalo kwa iko na maana nyingi. Maana moja ni kuwa ni mwanamke mnene anayependa maisha ya starehe, lakini neno hilo pia linaweza kutumika kueleza gari kubwa haswa la kifahari na tena lililo ghali mno. Neno hilo ni gani? Tujifunze kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno shangingi. Shangingi ni gari la kifahari lakini kubwa na ghali sana. Mfano katika sentensi, bi harusi yule alibebwa kwa shangingi aina ya Range Rover baada ya harusi kufungwa.
This week on the Chamwada Report, a special dispatch from Norway.
This one can still be used, so, and I didn't need it at home.
So we have a new factory outside the city here where we produce biogas, and then this biogas is used on our buses in this region.
All the engine are standing in the wheels, inside the wheels.
Oh, the what today?
The engine.
The engine.
Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Je, unapoabiri gari lililo na muziki wa sauti ya juu, unafahamu haki yako kama Mkenya? Ni wapi dereva au mmiliki wa gari hapaswi kupita mipaka? Kwa kusema hivi haimaanishi kuwa si sawa kuwa na burudani kwenye gari, lakini ndilo swala tutakalolijadili hii leo katika makala ya Elewa Sheria awamu ya pili ya taarifa hizi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, tupate taarifa yake Francis Mtalaki.
Katika vituo vingi vya kuabiri magari hali huwa kama hii, na unapoabiri gari hilo kuelekea nyumbani, muziki yote kwa minajili ya kuwaburudisha abiria walioko ndani. Je, kwa wale ambao huabiri magari haya wana mtazamo upi kuhusiana na muziki wa aina hii?
I prefer a matatu with music because it's interesting if you don't have anything to do. At least you listen to the music. And I don't mind any music as long as it's fun. Yeah, it keeps the ride interesting.
And maybe in terms of the loud music.
Okay, I don't mind loud, but at times it gets annoying when you want to receive a phone call. Yeah, that's the only time it's annoying, but I don't mind.
Je, ni wapi ambapo muziki unaweza kugeuka na kuwa vurugu?
It's unreasonable and it disturbs and injures or endangers the comfort, repose or health of The safety of other public members.
Ndani ya sheria hii, shirika linalohusika na kudhibiti muziki kwenye magari ya umma na maeneo ya burudani likatuka jukumu la kuona kwamba magari yanalipa ada isiyozidi shilingi 3,500 kila mwaka kulipia burudani ambayo huwafaidi wanamuziki.
Kwenda juu kidogo kulingana na ukubwa wa gari, kuna zile tariffs pia zinaendelea hivyo hadi mpaka wale wanalipa even na tukutuku ile wanalipa shilingi 1,150. Pikipiki pia wako na tarifu yao pia wanalipa shilingi 950 kwa mwaka.
Ni hapa ambapo Wakenya wengi wamejipata kutoridhishwa na baadhi ya kiasi cha muziki wanaochezwa wasijue kuwa ipo sheria inayowalinda katika gari hili. Kwa mujibu wa sheria ya muziki na burudani, muziki haupaswi kupita desibeli 84, kiwango ambacho chini ya katiba mpya wanaokitekeleza ni maafisa wa baraza la jiji, lakini inaonekana kuna yaliyozembea kazini. Yapo maeneo ambayo hufai kucheza muziki.
It's highly likely to disturb the comfort of those people in that environment. Like for instance, if it's a school area, children are likely to be disturbed.
Kwa kawaida wanaoabiri gari ni watu tofauti, na ni hapa ambapo kumekuwepo na changamoto ya aina ipi ya muziki unaopaswa kuchezwa ili kuridhisha abiria. Kando na hilo, ni wakati upi mziki wa aina fulani unapaswa kuchezwa. Kwa mfano, kuna wale wenye mtazamo kuwa asubuhi ipo aina fulani ya muziki, mchana, usiku na jioni vile vile. Lakini katika sheria hii, Wakenya wamekosolewa kwa kutoelewa haki zao na kile unachostahili kufanya. Washikadau katika utekelezaji ni wengi mno, kuanzia maafisa wa trafiki, shirika la NEMA, halmashauri ya uchukuzi nchini, baraza la jiji na shirika la kudhibiti muziki, wote wanahusika kwa kiasi fulani. Hivyo basi kufanya utekelezaji kuwa mkanganyiko wa majukumu. Francis Mtalaki, KTN Leo, makala Elewa Sheria.
Naam, ndilo swala tutakuwa tunajadili katika awamu yetu ya pili ya taarifa hizi katika sehemu ya kauli yako, na hapa studioni tuko naye Merit Wambati ambaye ni mkuu wa utoaji leseni eneo la Nairobi katika shirika linalosimamia haki miliki za muziki yani MCSK, na George Kithi ambaye ni wakili akiweza kutupatia taswira kamili ya ni vipi ambavyo unaweza kutetea haki yako unapokuwa katika gari la umma. Kabla ya hayo yote basi tupate soko la hisa. Karibu tuingie uwanjani. Mabingwa 20 wa dunia watapambana katika mkondo unaofuata wa ligi ya almasi jijini Zurich hapo kesho. Mabingwa watano wa dunia kutoka Kenya watashiriki wakiwemo David Rudisha, Asbel Kiprop na Vivian Cheruiyot kati ya wengine wengi.
Taarifa zetu za KTN Leo awamu ya kwanza zimekamilika, lakini kama nilivyokuahidi tuko na mazungumzo kuhusiana na haki ya abiria na pia mwanamuziki. Wakati mziki unachezwa katika gari la umma, iwe uko na sauti ya juu, je, una haki kama abiria kusema kuwa sauti hiyo inapaswa kupunguzwa? Sheria inasema nini? Basi tuko naye wakili George Kithi hapa studioni, na pia tuko na mkuu wa utoaji leseni hapa Nairobi katika shirikisho la haki miliki za muziki ambaye ni Merit Wambati, tukijadili swala hilo kwenye KTN News. Endelea kuwa nasi.
Nikiwa kama captain nilipromise Kenya mzima ya kwamba kwa umri wangu nimewakilisha Kenya zaidi ya mwaka 15, na nikasema nikielekea kuretire ningependa siku moja Kenya ikiwa nambari la kwanza dunia, na nimeitimiza hiyo.